Niko na ndugu Kioko, karibu. Karibu, karibu, karibu. Amina, amina, karibu sana.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kweli tumepewa changamoto na wake zetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika hiyo Timotheo, Second Timothy 3:13. Yaani wao wenyewe sasa ndio wako.
Timotheo wangapi?
Wa pili 3:13.
3:13.
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 13 nasema kwamba lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kujiuliza sasa ile andiko limeingilia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yapo mambo ni madogo sana katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nasemanga napendanga kuangalia hayo ambayo tunaita ni madogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna vitu unaweza kuwa wewe ni mwanaume, Bwana Yesu asifiwe, au vipendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati utakuwa ukimuuliza mke wako mambo mengine anakujibu vitu ambavyo si kile ulitarajia kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza uliza hata kitu chenye unajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati mke wangu nilipomuoa hakuwa amenijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu nilikuwa namuuliza kama kumtega. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namuuliza hiki, ananijibu hiki. Nikaja nikamwambia siku moja, sasa mimi niko hivi, naweza kukutega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko kwa ndoa, mimi naweza kukutega. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo akajikubali mwenyewe na akaniambia ni kweli kweli, hapa nilikuwa nasema uongo na hapa nimekubali, nimeacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiendelee katika ule ubaya. Ndio maana maandiko amesema mtu baya naye ataendelea katika ule uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kufurahisha zile ndoa zetu ni lazima mambo mengine tukajikubali. Bwana Yesu asifiwe. Haya mashindano unayoona katika ndoa siku zote ni kwamba mtu hataki kujikubali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa mfano nije niambiwe na mke wangu hivi, nimekukosea lakini sitaki unikasirikie. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninachukua jukumu, ninakaa, ninakasirika sawa, lakini kuna mahali nitafika niseme sasa amesema, wacha niachilie, maana yeye hatazidi kuniudhi. Bwana Yesu asifiwe. Atazidi kunisihi na kuniambia jamani, naomba tu nisamee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu ile ikiondoka ndani yangu, ikiniachilia, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunakuwa katika yale mashindano, Bwana Yesu asifiwe, wewe unakaa umekaba na huyu naye amekaba. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi siwezi kukusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kunakuja kunaingilia kutokuaminiana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu ikiingia katika ndoa, wacha nikwambie, mtu akikushuku, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba umeanza kufikiria hivi, umefikiria hivi, hata inafikanga mahali unasikia mwanaume anatamka, afadhali hata wale ambao wanakaa nje, ambao wameolewa huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wenye hawamjui Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, yule huwa ni msumari mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hata ukikasirika ziwe namna gani, jaribu hata kama huwezi kuongea, sema tu afadhali nisiongee. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuongea, pima ulimi wako, kile kitu kikitoka kisitoke kama kijembe, maana hiyo kitu ikiwa ikitoka imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuirudisha kuitoa katika ule mtu, ile kitu ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu napendeka kusema tu ni hayo ambayo yako tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia hayo, alafu kitu kingine tusiache, ukimaliza kusuluhisha, mtumishi alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Mbona hebu njoo bwana, maiki bado ni yako, sikutaki bwana. Hii maiki bado
Hiyo hiyo moja. Kwa sababu hiyo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwa sababu hiyo.
Inapendeza jamani, inapendeza. Tunasonga vizuri tu.